Naam, mtazamaji, aliyekuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Sabina Chege amejibu hotuba ya Raila Jumapili akisema Uhuru hakusema hataki kujiondoa kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, akisema sasa wamechanganyikiwa kuhusu hatua zinazofuata za kisiasa kabla ya mwaka wa 2027. Hata hivyo, mbunge mwaniaji Sabina Chege alimtaka Uhuru kufichua kujiuzulu kwake kutoka Azimio la Umoja One Kenya kama mwenyekiti wa muungano huo, akiashiria kwamba atabainisha harakati zake zijazo za kisiasa kama Jubilee Party kwa jumla. Chege alijiri baada ya kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta kukariri kuwa atasalia katika muungano wa Azimio. Sabina Chege, jinsi ilivyoripotiwa na gazeti la The Standard Media Group, alisema walichanganyikiwa zaidi baada ya Raila kufichua Jumapili kwamba Uhuru alihama kutoka Azimio Oka na kujiunga na chama cha UDA. Chege alisema viongozi wengi wa Mlima Kenya wanasubiri taarifa za Uhuru ili waamue la kufanya na mipango yao ya kisiasa. Aliyekuwa mbunge wa Nyeri Wambugu Ngunjiri, kumradhi, ambaye aliunga mkono hoja ya Sabina Chege, alisema Uhuru sasa anafaa kujitokeza safi na kujenga upya msimamo wake wa kisiasa kabla ya kuzua fujo katika chama cha Jubilee ili aamue kutoroka Kwanza Kenya au Kenya Kwanza au abaki na Azimio. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa maoni chini ya video hii ili tuweze kushare maoni yako nasi.